Bethel. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamwogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unyenyekevu mwingi kusimama mbele ya Mungu asubuhi ya leo, kwa sababu imempendeza mimi niongee na wewe siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni Mungu tu, wala sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa namna ya kipekee kunipa nafasi ya kuingia mahali hapa kuja kusema na wewe, mtu wa maana, mtu ambaye Mungu amekuheshimisha akakununua kwa damu yake ya thamani, uwe chombo chake uweze kutumika pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru mchungaji, Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye sasa hivi ni askofu na mama askofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefanya nao kazi mahali hapa, tulianza kule Kariwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye wakaja mahali hapa na Mungu amewapa nafasi ya kutenda kazi pamoja nao, na kazi ya Mungu mnaiona mahali hapa. Mpigeni Yesu makofi na vigelegele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia naona watu wachache ambao tulitoka nao kule Kariwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemwona hapa Cosmas na mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemwona Judy. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine ambao nilikuwa nafahamiana wakati wanaanza hii huduma hapa walikuwa wanakuja. Nimemwona mama mmoja ambaye nafikiri ni katibu wa WWK, nilimwona siku ya Ijumaa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine tumeendelea kufahamiana jinsi ambavyo ninavyokuja mahali hapa. Leo hii ni mara ya tatu kuja mahali hapa. Nilikuwa nakuja, nilikuwa naabudu mahali hapa, nilikuwa nafanya kazi na huyu mchungaji mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tumeitwa kufanya kazi katika shamba la Bwana. Alafu baadaye nikaondoka nikawa naendelea na mume wangu kufanya hizo kazi nyingine nyingine na kuanzisha makanisa. Kwa hiyo na hivyo sasa naona kama Mungu labda kaongea na mchungaji kamwambia muite tena yule mbibi aje aone watoto wake na kuliona kanisa lake ambalo Mungu amempa kuchunga. Pigeni Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wanawake wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijumaa nilikuwa pamoja, niliwaona. Niliona wamama ambao wamebeba watoto wadogo wamekuja nao kwenye mkesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu ambao wamemtambua Mungu katika maisha yao. Hawachezi na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke ambaye ulikuja na wewe ambaye ulikuja utajifunza kwa wale wengine ambao tumesoma. Na mama mchungaji ni mtoto wangu anayajua haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa chini ya mama mchungaji ambaye alikuwa anatuweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati tumeanza kazi mahali tulikuwa tunatembea bila huyu mama ni jasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa nimeajiriwa pale KCMC. Nilikuwa naweza nikatoka pale saa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikapanda gari nikaenda pale mjini, nikapanda basi, nikaenda mpaka kule sokoni kwa ajili ya kushuhudia, maana tulikuwa tumepanga wiki ya na siachi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninamuona Mungu kaza, na leo Mungu ananiambia nenda kawaone wale watoto wangu pale. Kwa hiyo Mungu amenitia nguvu, ninawaona. Mungu awabariki sana jamani. Kazi ambayo mnaifanya ni njema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu nimefika hapa nimemuona Mungu akitembea kwa jinsi yake. Nini ninasikia tu kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona Roho Mtakatifu, nimekuta maombi yanaendelea. Nimekuta kiongozi wa maombi anaongoza maombi vizuri. Yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona sifa ya kipekee yake. Sijaiona hii, niseme tu kweli. Mimi nimeokoka siku nyingi, nimeokoka mwaka 1985 huko Tanga, huko ndiko nilikutana na huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekaa, lakini pia siku ya leo ni ya tofauti, ni ya kipekee. Naona Mungu anatembea kwa jinsi yake, kwa jinsi ambayo ya tofauti sana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeiona ibada nzuri, kwanza nimeona inaanza, Mungu anainuliwa, anaabudiwa, ananyenyekewa. Nikasema alafu itaishaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikaendelea, ikaendelea. Baadaye ikaja sifa ile ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka hata mimi bibi nikaamka pale nikasema siwezi kukaa, haiwezekaniki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ibada inaendelea, naona mambo mengine ambayo Mungu anafanya katikati yenu. Kwa kweli Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi, yuko mahali hapa pamoja na mtumishi ambaye yuko. Kwa hiyo uko mahali salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mahali ambako uliko ni salama. Endelea kufanya kazi na huyu mtumishi na Mungu atakutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimemwona Mungu akisema kwenye maombi, nimeona Mungu akiongea kwenye sifa, naona Mungu anaongea, anaongea tu, anaongea, anaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa tena Mungu anaenda kuongea, sio mimi, Mungu anaenda kuongea na wewe.
Nimeshaombewa, kwa hiyo naomba tu niendelee, tuingie moja kwa moja kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mchungaji alivyoniambia pia na mimi nitakuwa hapa siku hii ya Jumapili, nikawa namwambia Mungu, niwaambie nini watoto wako pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo nimeipata mpaka jana asubuhi ndio nimepata nikwambie nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiki kimetoka kwa Mungu. Hicho ninachokuambia ndio chenyewe kimetoka kwa Mungu. Inawezekana pia umeshakisikia mahali pengine, lakini leo huenda Mungu ana kitu cha kukuongezea hapo ambapo, kwa sababu neno la Mungu ni jipya kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hapo ndio na kichwa cha habari kinasema madhumuni makuu ya Mungu kumuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhumuni makuu ya Mungu kumuumba mwanadamu. Sijui umeshawahi kufikiria kwa nini Mungu amekuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshakukaa ukawaza ni kwa nini mimi Mungu ameniumba? Kwa nini Mungu ameumba hawa wanadamu hawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mungu wetu, ni Mungu mwenye uweza. Haleluya. Ni Mungu ambaye ni muumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameumba mbingu na nchi. Huyo Mungu ambaye tunayemwabudu, huyu Mungu aliye hai, huyu ambaye niko, ambaye niko, asiyebadilika. Anasema aitwe kwa majina hayo. Aliambiwa na Waisraeli wamuite hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshawahi kuwaza kwa nini Mungu amekuumba? Hapa naongea wanadamu, wanadamu pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kila hawa ambao wako huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshawahi kuwaza kwa nini Mungu amekuumba? Kwa nini Mungu ameumba wanadamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema inawezekana pia unajua kwa sehemu, lakini mimi nitasema kwa kile ambacho pia Roho Mtakatifu ameniambia niseme kwa leo mahali hapa. Yako mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana pia unajua sana, lakini kile ambacho nimekipata basi pokea, ndio anachotaka kuambia Mungu mchana huu wa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amemuumba mwanadamu ili huyo mwanadamu awe utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuumba ili wewe uwe utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiongea Bwana anapata utukufu. Ukitembea Bwana anapata utukufu. Ukifanya kazi yako Bwana anapata utukufu. Ukifanya kazi yake Bwana anapata utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ulivyo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia kichwani mpaka mguuni, Mungu ajipatie utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vaa yako Mungu akikuangalia, watu waseme huyu ni mtu wa Mungu. Wale wakasema hawa wanafanana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema hata ongeao usikii, hawa ni wa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kwa ujumla, wakati Mungu anamuumba Adamu, alitaka watu wakae katika hali ya ukamilifu, maana hawakupungukiwa kitu chochote. Alipomuumba Adamu na Eva hakuna kilichokuwa kimepunguka hata hiki kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nafikiri kama hawakutenda ile dhambi wangekuwa bado pale kwenye bustani tunaendelea kukaa pale na kustarehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka sisi akitutazama aone utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu akikuheshimu wewe, akisema namuona yule kijana alikuwa anaimba pale, anaimba vizuri, anapiga magoti anaanguka, Mungu anapata utukufu. Kwa sababu ametuimba tumwabudu, tumsifu. Kwa kila tunachofanya kimletee Bwana utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umelima shamba lako, watu wakiliangalia sema hili ni la mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni la mtoto wa Mungu hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeenda una duka lako, unafanya biashara yako, watu wakiangalia biashara waseme huyu sio wa kawaida, huyu kuna utukufu. Mungu yuko ndani, anatukuzwa, anapewa heshima na utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ameumba kupitia, maana ndio tutaenda kuona vizuri, ametuumba kwa sura na mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukionekana mahali pale popote, Bwana Yesu asifiwe sana, Mungu ajipatie utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa nikiangalia maana ya utukufu nikaona kwamba ni heshima ya juu, sifa na ukuu, uzuri na uaminifu na sifa njema kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe kuanzia leo, labda ulikuwa hujui, Bwana Yesu asifiwe sana, kwa unyenyekevu huo huo ulionao mbele ya Mungu wako, ambao mimi nimeuona hili kanisa kwa kweli ni watu ambao wana unyenyekevu. Mungu akija maana yake wanaanguka chini.
Hawajali kwamba wako wamevaaje, wakoje. Ndio mpaka hata ile usiku niliokuja mahali hapa nikasema, haise, hawa ni watu wa Mungu kweli, wana hofu ya Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema sasa hivyo basi, kwa chochote kile, kwa muonekano wako wote ule, Mungu ajipatie nini jamani? Ajipatie utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia kitabu kile cha Isaya 43 na ule mstari ule wa 7. Isaya 43 mstari ule wa 7. Apate anisomee mtu.
Isaya 43:7, Biblia inasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu. Tarudia. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amemuumba, Mungu amekuumba, Mungu amefanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, hebu jua kuanzia leo kwamba wewe uko kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu amekufanya kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akikaa kule mbinguni anasema pale Betheli pale kuna Elisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Elisha, umemuona? Bwana Yesu asifiwe sana. Pale akasema umemwona Ayubu, mtu mkamilifu mbele za Mungu. Sasa uzuri ni kwamba wewe utafuti wewe anao Mungu yuko ndani yako ndio atakufanya wewe mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Useme itakuwa kuwaje? Mungu amekuumba yeye, alafu yuko ndani yako wewe ambaye umempokea Yesu. Kama hujampokea Yesu leo, mpokee Yesu leo, usiende bila Yesu, maana atakukamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kama ulikuwa unasema kwamba ninaangalia angalia, ninaangalia angalia, usiangalie angalie, mpokee Yesu, atakukamilisha. Mambo yako yatakuwa sahihi, yatakuwa safi siku zote, kwa sababu Bwana anajipatia utukufu kutoka kwako. Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni hakika, limehakikishwa, na Mungu ni mwaminifu, hasemi uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo Mungu anataka kukukamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakukumbusha huku kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ukitembea, ukionekana tu, ukizungumza tu hivi, maneno yako ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mikono yako itakayofanya ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hatua zako utakapoenda, utakapokuwa unaenda kutembea kukushuhudia watu wakikuona wanamuona Yesu au wanamuona Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu ameumba wanadamu ili ajipatie utukufu kwao. Sasa jiulize, Bwana Yesu asifiwe sana. Sio sisi. Wala sio kanisa hili hapa. Ni wale watu ambao hawana Yesu ndani yao, ambao tunatamani, ambao tena ndio wito mkuu ambao Mungu aliachia kwamba hao watu wamjue. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwapelekee injili wamjue, ili wapate nafasi ya kutembea na huo utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati huo ukijua, unataka ujue kwamba kila ulicho nacho sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi. Naona matendo makubwa. Nikwambia Mungu ameniambia nenda kajionee, na naona Mungu akitembea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mchungaji amesema au mama askofu kasema, hawa ambao wameamua kutoa kitu kwa ajili ya Bwana sio wameshajua, hiyo imeshaingia kwenye mioyo yao na kwenye akili zao kwamba ni kwa ajili ya Bwana tumepata na tunamrudishia huyo Bwana. Na huyo Bwana kwa sababu anataka nitukuke, nipendelee kupata utukufu wake, hatarejesha tu kwa sababu hatataka kukuona huko huko chini. Biblia inasema kwamba sisi tutakuwa juu na wala hatutakuwa chini. Tutakuwa vichwa na wala sio mkia. Sio darasani tu, kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unafanya kazi kwenye taasisi fulani, wewe sema mimi ni kichwa, sio mkia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitamka hiyo inakuja kwako. Mungu anaachilia utukufu, anakufunika, anakupa hekima, anakupa busara, anakupa maarifa. Anasema, wakisema tunamtaka nani? Anasema, tunamtaka Elisha, tunamtaka Cosma, tunamtaka wewe kijana hapo. Maana yeye amejazwa hivyo vitu ambavyo Mungu amemfunika na utukufu wake. Maana Mungu anaenda kujionekania katika huo utukufu. Yeye atapewa heshima na utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamuumba mwanadamu ili ampatie utukufu, ajipatie utukufu. Wanakuambia Mungu katika uumbaji wake ameumba vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameumba vitu vingi.
Kule mbinguni kuna wazee 24 wanakaa na kusema unastahili, unastahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna malaika wengi, malaika wengi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao wako karibu na Mungu kule mbinguni, wanakaa naye kule mbinguni, au malaika wanakaa na Mungu kule mbinguni. Lakini Mungu akasema nina katika uumbaji wake, katika kukaa kwake, katika kufikiri fikiri, akasema ninamtaka mtu anaitwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndo anataka mtumie. Malaika atawatuma waje. Unajua malaika wanatutumikiaga sisi, anawatuma anasema nenda kwa fulani, akutana na yule kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kwa fulani kapeleke hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kampigania, maana vita ni ya Bwana. Nenda kapigane kwa ajili, nenda, jeshi la malaika linashuka, analituma, linakuja kukupigania wewe mwanadamu. Haleluya. Mwambie mwenzako, mimi Mungu ameniheshimisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo amekuumba ili uwe utukufu wake. Ndio maana akasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu nilimuumba kwa ajili ya utukufu wangu mimi. Mimi nimemuumba, mimi nimemfanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbuka, kuanzia mchana wa leo, popote utakapokuwa, Bwana Yesu asifiwe sana, Mungu amekufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ulivyo, hivyo ulivyo, na urefu wako hivyo hivyo, na ufupi wako hivyo hivyo, na macho yako yavyo yalivyo hivyo hivyo. Mungu anataka uwe utukufu. Kumbuka tu hivyo kwamba Mungu anataka niwe utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama Mungu anataka kuwa uwe utukufu wake, Bwana Yesu asifiwe sana, ni vigumu sana kwako kujichanganya na hiyo dunia, kuachana na huyu Mungu ambaye aliyekuumba uwe utukufu wake, uonekane hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya wiki hii nilikuwa nimetoka Arusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikapanda haya mabasi ya kawaida, ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hizo vitu ambavyo wanaweka kwenye vile na ni vyao, wewe utajisikia tu kuangalia tu chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana macho yako haistahili kuona, Mungu wako hapati heshima na utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona wanawake wanacheza hawana nguo kabisa. Lakini cha kushangaza, wale wanaume ambao wako nao wanacheza nao pale wamevaa suti, wamejifunika vizuri, wako sawa sawa. Sasa yule aliyekubali kuwa chombo cha shetani anatumika kikamilifu kwa ajili ya shetani kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale wanaume wanaocheza wako vizuri, wamejifunika, hata huwezi kujua kwamba wanacheza, kuna joto kule, hamna. Lakini yule ambaye amekubali kuacha kupeleka utukufu wa Mungu, akaamua kumtumikia shetani, anamtumikia sasa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kumtumikia mtu mwingine. Acha Mungu aliye hai, aliyekuumba, aliyekuita wewe mwanadamu. Nimekwambia leo kwa nini Mungu amekuumba, ajipatie utukufu kutoka kwako. Kwa chochote, kwa hali yoyote ile, katika shida, katika raha, Mungu ajipatie utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Kipindi fulani kuna mama fulani ambaye tulikuwa tunasali naye huko makanisa ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akaugua Bwana. Alipougua alikuwa mjamzito. Kwanza damu ikawa imeisha, alafu akapata malaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo mama alikuwa mwenyekiti wa WWK. Anajua, anatambua kwa nini anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alipokuwa amelazwa pale KCMC, akamwambia, akawa anawaelezea tu, akamwambia, mimi nimeokoka nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, usinione nimelazwa, nimekuja kwa ajili yako kulazwa hapa. Mungu aliona hakuna jinsi nyingine nitakayokuambia wewe ulioko katika hiyo hospitali hii leo hapa kwenye OD isipokuwa kwa kunilaza mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekuja nikwambia kwamba yuko Yesu amenituma kwa ajili yako. Amenituma utubu umpe Yesu maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna hali yoyote ile katika maisha yako itakufanya kwamba uende down, kwamba Mungu hayuko. Yuko, Mungu yupo. Bwana, na vitu vyote hivyo anaviweza. Kinachotakiwa ni kwamba ni kunyenyekea na kumwambia Bwana Jehova Rafa, Mungu uponyaye, niponye. Niko hapa nasema neno lako, lakini hapa niondoe. Na aliondolewa, akarudi tu vizuri, akajifungua vizuri, lakini ameshasema habari za Yesu. Watu wote walioko kwenye ile odi wakasikia Yesu ni kwamba ni Bwana na anaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko, haijalishi ni mazingira gani unayopita, wewe hakikisha kwamba Yesu anapokea utukufu, kwa sababu amekuumba umletee wewe utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio kazi ya Mungu alikuumbia. Hebu angalia pia, angalia Efeso 2 mstari ule wa 10.
Efeso 2 mstari wa 10. Hiyo kwa ajili ya Mungu umlete ili awe utukufu kwa uwe utukufu kwake. Efeso sura ya 2 mstari wa 10.
Efeso 2:10 na sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ametuumba tu kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya Mungu hainaga makosa. Kazi ya Mungu haina mapungufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtu akiongea wewe mwache tu aongee, kwa sababu Mungu hanaga makosa. Amekuumba jinsi ulivyo kwa sababu anajua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua utamfadia nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nirudie niseme, wakati hao watoto wanaokoka, hao huyu mama askofu na nini na askofu, Mungu ndiye alijua kwamba ndani yao ameweka kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaona kawaida kama alivyosema, aelezea hapa, nilimwambia soma. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa akajifunza hapo kumtafuta Mungu, akawa anashika karatasi yake ile akaambia aombe siku nyingi afanyaje, awe mna mstari wa kusoma. Lakini Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yao. Nani alijua? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani ameanzia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo ulipo, hapo hapo, anza hapo. Mungu atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walianza hapo hapo. Leo ametushuhudia ametoka Dodoma, katoka sijui Tabora, katoka sijui wapi, kokote alikuwa unasikiliza anaongea, anaelezea hapa. Ni mtu yani ali hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawafahamu. Na mama yake ambaye alijitolea kuanzisha kanisa likawa namfahamu. Tulikaa pamoja naye, tulikuwa tunaendaga pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka Mungu akaamua sasa, Mungu akaamua kutupa nafasi. Kwa hiyo katika maisha yako nataka nikwambie, usimdharau mtu yote ambaye Mungu amefanya ni kazi ya mikono ya Mungu. Anajua anataka nini kwa huyu mtu aliyemtengeneza kama unavyomuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haijalishi sisi mimi sikujua kama mama mchungaji atakuwa siku moja yeye mama askofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja yeye na makanisa ametembea na ametoka kutembea kama alivyokuja, amesema amesafiri amekuja na tunaona ana nguvu, amesifika hapa asubuhi na anaendelea kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ana kiu kuwaona watoto ambao Mungu amempa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akimwangalia anasema sasa hivyo hivyo. Tena anamtia nguvu kabisa. Nenda kanisani kakae, kaeleze. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anajipatia nini? Utukufu. Anasema tu kazi yake ni kazi ya mikono ya Mungu sisi jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka tu uko kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu ni mtukufu, ni mtakatifu, na hao ambao wamewatengeneza sisi tu watakatifu tu mtukufu tu na utukufu kama tunafanana naye. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alimuumba mtu mkamilifu, ndio maana nimekuambia pale kwa habari ya Ayubu, akasema kamwangalie yule Ayubu pale utajua kwa nini. Bwana Yesu kamjaribu. Kwa hiyo utakapokuwa unapita kwenye mateso kama Ayubu anavyokuwa anapita, kwa usiache Mungu akakosa utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapokuwa umepata shida gani kubwa, mwambie rudi chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Mungu anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukishapata ufahamu huu wa kimungu, ukijua hayo, yaani hutababaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamngoja Bwana atatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameshuhudia mtu hapa, amesema kwamba kuna mtu amemtendea maajabu, kamlipia ada ya mtoto wake yote na hela ya ziada. Huyo ndiye anaitwa Mungu, hata kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia ninaongea kwa habari ya Mungu amemuumba mwanadamu. Huyo mtu ni mwanadamu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa wanadamu Mungu huwa anawatumia anavyotaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo nyenyekea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana praise nimewapenda, ni watoto ambao wanajua kuinama na kumwangukia Mungu, wanamgoja Mungu atende. Mzidi wana praise. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe fanya ili Mungu aonekane. Alafu Mungu apate nini? Heshima na utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Naenda point namba 2. Mungu aliumba mwanadamu awe naye na ushirika na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ushirika unaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushirika huu uko mpaka hapa kanisani hapa. Wewe ukija hapa kanisani kama hujamwona mtu ukajisikia tu vizuri, bado ule uungu haujakuingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapokaa akikuona anajisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajaribu kuwaza Kama mtu na nyumba yake, tunaanza kule kule nyumbani. Maana Mungu tunaanzia kule nyumbani kwetu, anaanza kule kule kwenye ndoa yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka baba yetu sisi tulivyokuwa wadogo, akija alijiwekea kitu chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akifika ni lazima tukamwambie pole, pole baba, pole baba. Kama ametuletea zawadi, ameleta zawadi nyumbani, kama ameleta sukari atatupatia. Kaleta chochote alichokuja atatupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatuona na sisi tunamuona, tunafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule ushirika. Wewe ukienda nyumbani kwako ukiona kwamba watu wako huko ndani hawatoki kabisa. Mama mchungaji, umetoka safari wako watu hawatoki hata uje kuona mama apokee mama, utajisikiaje? Hakuna ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisani ushirika ndo zaidi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukikaa mahali hapo ukiona kama mwenzako hajakuja ukakaa tu, ujue kuna matatizo. Bwana Yesu, yule uungu haujakukaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani wakati mimi naokoka tu hivi, huo mwaka 85, 1985. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa naenda kanisani Jumapili kama hivi, kama hujaja kanisani, wale watu wanajipanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajipanga ni nani hajaja, tunajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajaja fulani, hajaja fulani, hajaja fulani. Tunapanga makundi, watakuwa labda watu 10 10, nategemea tuko wangapi. Kwa hiyo ibada yote watu waende nyumbani. Tuna ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja, tunatembea. Kwa nini hujaja? Bwana Yesu asifiwe sana. Shida yako tunabeba wote pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wote kama ni watakuwa wachache, nusu ya kanisa itakuja, nusu nusu. Kama ni wawili, kama labda ni wanne, watagawanya 10 10. Kwa hiyo watu wakitoka hawaendi nyumbani. Ushirika. Kuna mtu amekosekana katika huo ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka ushirika na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asipokuona kwenye nafasi anajiuliza kuna shida gani mtoto wangu? Nimekwambia sisi hawa watoto wa kidunia tu hawa, sisi watoto ambao Mungu ametuumba sisi, ameumba mke na mke na watoto wake. Usipomwona mtoto wako hajakuja, ametoka shule mpaka ikifika saa 11 hajafika au saa 12 unawaza mtoto yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka ushirika kama vile wa karibu kiasi vile na kuzidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asipokuona kwenye nafasi ile ambayo amekuweka, maana kila mtu amepewa kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kanisani una kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kama mtu akukaa kwenye benchi haipogo, hayupo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yupo kabisa, labda yuko mtu ambaye anaomba tu, huwezi kujua. Yuko mtu anamkumbusha Mungu kitu fulani tu kwa ajili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa tuko ushirika. Tunashirikiana. Vile karama na vile ambavyo Mungu ametoa, tunatakiwa tushirikiane, tupeane, tusaidiane, tufanye kazi ya Mungu iende mbele. Mungu apate nini? Utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Mungu ataacha ule utukufu wako kwa ajili yako, na wewe ni zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anataka ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8.
Mwanzo 3:8 Biblia inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hajabadilika, ni yeye jana na leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo anakutembeleaga eti. Sijui kama unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo Mungu anakutembelea. Kwamba ni nyumbani Mungu anatembea, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Uko sawa sawa. Unaendelea kukaa na ule utukufu wangu. Bwana, uko ushirika wetu tunao. Unajua mimi ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule ushirika Mungu anao kwa ajili yake. Hata leo anatembea. Nimekwambia Mungu ni jana na leo na hata milele. Hajabadilika, ni yeye. Sisi watoto wake Mungu huwa anatutembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitoke kwenye huu ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepata matatizo makubwa ambayo unaona kwamba hutaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunawaambiaga kule kanisani kwetu. Mimi sikuambia, mimi niko pale Redeeming Love Church hiyo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiko nakotumika, ni katibu wa kanisa pia. Bwana Yesu apewe sifa. Tuambie una shida gani? Tujue ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuje, tunahitaji msaada wetu, tuje tukusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unataka tukutumie kitu fulani, tuje tukutumie. Hatutakuacha, manake hakuna mtu anaye mwenye watoto nyumbani kwake mtoto wake atapata shida atamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mchungaji huyu akisikia tatizo lako hawezi kukuacha. Mimi nawafahamu hao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mara nyingi wakisimama, hata mume wake, na leo nimemsikia akisema, anasema wewe ni mtu wa maana sana, tunakuthamini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe hapo kanisa linakuthamini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzako ulio jirani yake anakuthamini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanakwaya mwenzako asipokuja kwaya tunajua kwa nini hakuja, kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni shida ambayo tunaiweza kuitatua sisi, au ni shida ambayo inahitaji tumpelekee Mungu atusaidie? Tutakuja. Bwana, pale tunaweza kufikia kwa mikono yetu itafika. Ile ambayo tunaona kwamba tuwezi, tunahitaji tumpelekee kwa Mungu, tunampelekea Mungu, anashusha uweza wake. Maana Mungu wetu ni Mungu anaweza, hakuna lisilowezekana kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kama mtu mtwike mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anajua. Mungu ni muumbaji, nimekwambia ni wa kuumba mbingu na nchi. Mimea yote unaiona ni yeye. Samaki walioko baharini ni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu, milima na viumbe vingine hujawahi kuviona wewe kama mwanadamu, ametengeneza yeye. Kwa hiyo anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Taka ushirika na Mungu. Tunaanza na yule Mungu. Tunakuja na sisi washirika ambao tunafahamiana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akiokoka kanisani kwetu tunajali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kujua anaishije. Wewe kama una mambo yako utataka sisi tukufahamu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama unataka ushirika wetu uko wazi, sisi ni ndugu moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule nyumbani kwako nimeshakwambia watoto wako hawana jinsi ya kujificha kwa habari ya mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akicheta anasema mimi niko shuleni, mwalimu ametuambia tukae sijui tufanye kitu fulani, kwa hiyo leo nitakuja nimechelewa. Ushirika. Mama yake asimtafute, baba yake unataka Mungu akutafute wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kutafuta sehemu gani katika dunia hii? Mungu amekupa hii wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukae, Bwana, uwe na ushirika na yeye. Muwe mnawasiliana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni anapenda ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akasema kila jioni Mungu alikuwa anatoka anatembea tembea bustanini kule, anatafuta watoto wake aongee nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe ukiwa nyumbani ukifika tu watoto wana hamu. Wewe ukiona kwamba watoto hawakutaki, jiulize kuna shida gani nyumbani kwako. Bwana Yesu, hawakutaki kwa nini? Hawa watoto hawamtaki mama kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu cha kujirekebisha. Neno la Mungu ni dhahiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu yuko wazi. Dira ya kwetu ni neno la Mungu. Muombe Mungu, soma neno la Mungu, atakwambia kuna shida gani, kwa nini watoto hawakutaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina Adamu walimpenda baba yao Mungu. Walipotenda dhambi wakajificha. Ushirika unaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kanisani ukianza kufanya mambo yako, utataka tu, utajificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Utataka tukuulize ulize. Utataka tukuoneone. Utaanza kuja Jumapili unakaa, akisema Jumatano kanisani wewe utakuja. Unakaa kata, unakuja Jumapili moja unajitokeza. Unakaa tena unasema ngoja waone kwamba niko nao, lakini moyoni, moyo wako unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina ushirika nao, naanza kutoweka kitaratibu taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitoweke kwenye ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina Adamu wakajificha, lakini jicho la Mungu si linaona. Wakamwambia tu uchi, akamwambia nani kawaambia siku zote mlikuwa hivi, nani kawaambia leo mko uchi? Mbona mlikuwa hujaona siku zile? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya mambo ambayo ni kinyume na huu ushirika, utatoka mwenyewe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu utakosa neema ambazo ziko kwa Mungu katika ushirika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na ushirika. Kama hivi alivyo, nimekwambia yeye ni yeye jana na leo, hajamaliza. Huo ushirika upo. Na huo ushirika, huyu Mungu sasa hivi ameacha watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa amemwacha mama mchungaji, yuko na askofu, kuna wazee wa kanisa, kuna mashemazi na ndugu wale ambao uko karibu nao. Bwana Yesu asifiwe, na washirika wengine. Ndio maana wanaita washirika na washirika wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukianza kuwakimbia kimbia washirika wengine, tunajua kwamba huu ushirika wetu na Mungu unaondoka. Ni Adamu na anajificha na Eva, anatafuta kujificha na Mungu anamuona tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo likikutokea, rudi, nyenyekea, tubu, twende kwenye mstari mmoja. Biblia inasema rehema za Mungu ni za kila siku. Unajua anasema ni za kila siku kwa sababu gani? Anajua wanadamu ni dhaifu, wanakosaga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neema ambayo inatokea kwamba ukimwendea Bwana, usikate tamaa. Hata kama umegundua kwamba umekosea, Tubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudi kwa Mungu wako. Ili huo ndio mstari ulionyoka. Kwingineko ni tabu tu, utapambana tu na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwana mpotevu alikimbia akakakaa huko akakakaa huko, mwisho akasema huku sio kwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitarudi kwa baba yangu, nimwambie sistahili hata kuitwa tena mwana wako. Hiyo ni utambuzi, ni ufahamu alipata ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona ni afadhali aende, lakini akakae chini ya upako, chini ya kifuniko cha baba yake. Maana huko ndio kuna uweza, ndio kuna salama, ndio kuna uhai, ndio kila kitu kiko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema na yule baba akampokea. Huyo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama bahati mbaya umeteleza, usikimbie, rudi, tubu, njoo kwa huyu Mungu. Mungu atakupokea tu, ndivyo alivyo. Biblia inasema hataki hata mmoja apotee. Si ndivyo anavyosema? Mungu hataki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa maneno haya ninapokuambia hivi, kumbuka tu kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakujali, alivyokuita anataka uwe chombo chake. Umeteleza kwa bahati mbaya, nimeenda mpaka huko kote huko ili kuona kama umeteleza kwa bahati mbaya, njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia nini, mna mchungaji ambaye yuko sijui nisemeje tu, yani sifa zake na huyu mama ziko za peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao hawajui kuambia huko huko sijui nini, umefanyaje? Hawako namna ile. Wanakuwa kama yule baba, wanakurudisha, hey, wanakuchinjia na mbuzi, wanakuambia kula. Bwana Yesu asifiwe, wanakutafuta na mavazi, wanakuvalisha ili tuendelee katika hii safari. Nimekwambia Mungu alivyomuumba mwanadamu kama Adamu akusi, alikuwa na mpango wa kuwatembelea kila siku, ushirika pamoja nao, wanaongea, anasikia wakoje, wanakaa naye, wanachati, wanafurahia maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huku wakiendelea na kazi zao, maana bustani Anania aliambiwa alime bustani, sio kukaa, alime bustani, na mamke yake aendelee kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ni yale yale, hawajabadilika. Tuko pale pale. Wamama niliwaambia pia, tuko kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko kuendelea. Nikamwambia msaidizi yuko mwanamke ndio msaidizi na Roho Mtakatifu ndio hao wameandikwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa kwenye nafasi yako, endelea kusaidia. Rudi. Saidia mwenzako arudi kwenye nafasi. Muendelee kumwabudu Mungu aliye hai. Ili atakapokuja Yesu, tuende kwenye uzima wa milele tufurahi naye kabisa. Maana tunajua kwamba anakuja Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anakuja jamani. Tusiondoke kwenye ushirika, tukae kwenye ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitupenda. Hata hivyo mwanadamu alivyoanguka, kwa jinsi alivyokutupenda, akamtoa. Ujue ulivyo wa gharama. Nataka kuonyesha jinsi ambavyo mwanadamu ulivyo wa gharama. Akatoa uungu kutoka mbinguni, mwana wake wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye akafa, akatununua kwa damu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili aturejeshe kwenye ushirika. Bwana Yesu apewe sifa. Aturejeshe, tuende pamoja naye, tutembee pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimekwambia kwamba ukijikuta ukijiangalia ukiona kwamba kuna jinsi, kwa sababu moyo unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshaondoka kwenye ushirika, rudi kwenye, njoo omba, nyenyekea kwa Mungu wako, tubu kwa Mungu wako. Waambie mliniona na mlisikia, ni kweli, lakini sasa nimeamua kurudi jamani, nikae kwenye ushirika, tutembee pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu, Mungu alimuumba mwanadamu ili atawale duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Mungu alikuumba wewe utawale hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuumba uitawale hii dunia, uimiliki hii dunia. Usipojua hutatawala, maana hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukijua, ukipata ufahamu huo, ujue pale uliko wewe ni mtawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo 1:26 mpaka 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28.
Mwanzo 1 na mstari wa 26 28, Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba kwa mfano. Tarudia. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kumbuka Mungu amekuumba kwa mfano na kwa sura yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe roho yako inafanana na ya Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho yako imefanana na ya Mungu kabisa, haina tofauti. Haijalishi wewe nimeshakwambia unafananaje huko fupi, hiyo isikusumbue. Roho yako inafanana na ya Mungu kabisa. Akamuumba kwa mfano na kwa sura yake, mwanamume na mwanamke Mungu akawaumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaumba ili wakaitawale dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia tangu mwanzo pale kwamba wewe ni utukufu wa Mungu hapa duniani. Muonekano wako ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachofanya ndio Mungu anataka ufanye vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaitawale dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Pale uliko wewe ni mtawala. Jua hivyo. Bwana Yesu, haijalishi uko kwenye kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Viwango tunaweza tukatofautiana, lakini jua wewe ni nani? Ni mtawala. Unaitawala hii dunia. Unaitisha hii dunia. Bwana Yesu, yaani Mungu hata kuja, si roho yako yuko ndani yako, hata kuja tena anakutumia wewe kuitiisha hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakutumia wewe kupeleka injili. Ukipeleka injili, giza linaondoka, nuru inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachawi wananyamaza ambao wako katika eneo hili wananyamaza kwa sababu ya wewe uko eneo hili hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakutumia wewe mwanadamu utawale. Utawala wa Mungu uko ndani yako. Mapenzi ya Mungu yako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mapenzi ya Mungu yote yako ndani yako. Unapoendelea kukua kiroho utafahamu tu vizuri mapenzi ya Mungu ni nini. Si unajua? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka haki, amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika nchi yetu, Bwana Yesu asifiwe sana. Katika nchi yetu kanisa likijitambua vizuri, kanisa, wale watu ambao ni washirika walioitwa na Mungu kwa sura na mfano wa Mungu, hakuna atakayetusumbua. Bwana, hata sisi vita vyetu viko ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuhitaji kupigana, sio kwa mwili anakwambia na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Viko vya kiroho. Na hivyo hizo silaha Mungu anazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya ile 54:17 inasema yeye anapigana vita kwanza ni vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo silaha kila atakayesimama kutuhukumu atajihukumu, kwa sababu hilo ni neno. Bwana, kwa hiyo wewe unatumia hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unamtumia mbunge, unamtumia rais kule pole pole tu, usipige makelele kwa sababu sisi damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakaa unamwambia tumekuja, mmesema mna maombi ya siku 3 mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo ni pamoja na ya nchi, pamoja na nyumbani kwako, pamoja na watu ambao wanakuzingira, pamoja na maadui zako. Bwana Yesu anasema kila silaha itakayoinuka haitafanikiwa. Itakupitia wewe, watapita hapo watu watawao, lakini utakuta wewe umebaki hapo. Kwa sababu kila silaha haitafanyaje? Haitafanikiwa. Wewe ni mtawala wa hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatawala kwa maneno ya Mungu. Unayatuma hayo maneno ya Mungu. Unasema hayo maneno ya Mungu. Ukiachilia, Mungu anasema tuombe kwa sababu gani? Usiposema haitaachilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipokuwa anaomba alisema iwe jua, jua likatokea. Mpaka useme liwe jua. Mpaka useme wewe mchawi utoke mahali hapa. Toka kwa mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wewe ni mtawala wa dunia. Una mamlaka ya kumiliki hii dunia vizuri. Mahali popote ulipo wewe ni mtawala wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu Roho Mtakatifu aliye ndani yako atakwambia mambo mengi pamoja na neno la Mungu na maombi. Utaitawala nini? Dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hawa wanadamu Mungu aliwatakia hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wanyama, sijui ndege, nini, sisi tuko juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo ambao Mungu ameweka kwa ndani yetu ni mkubwa, lakini ni lazima utambue. Usipotambua inabaki vile vile. Bwana Yesu apewe sifa. Utaona mambo yako vile vile, mambo hayako vile vile. Biblia inasema hata mama niambia kwa ujasiri, kwa bidii umtumikie Mungu, umtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, na amani iweze kukukalia. Lakini ukikaa tu utaona vitu inaenda. Utasema leo wanasema mafuta yamepanda bei. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mafuta ya kupika yamepanda bei. Mafuta ya gari yamepanda bei. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambako kwa unaweka mafuta ya shilingi 20,000 unatembea safari mpaka naweza kuja kwa mchungaji narudi naona kama siwezi kuja hapo kwa mchungaji. Bwana Yesu, mimi ni mtawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Natakiwa niitishe hiyo hali. Niondoshe hiyo hali. Maana Mungu ameshatupa hiyo na hata anataka ukae kwa natumia nafasi yako. Mungu ana nafasi yake kuachilia. Wewe ukitamka vinashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema, kama alisema iwe ikawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna sura na vile vile. Ukisema iwe inakuwa. Unatakiwa tu uiamini na itakuwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa jamani. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10.
Wakolosai 3:10, Biblia inasema mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo tukivaa utu upya, tukifanya sawa sawa, yaani sema sawa sawa.
Sawa sawa.
Sema mpaka kule nyuma, sema sawa sawa na aliyetuumba.
Sawa sawa na aliyetuumba.
Hebu niambie, mamlaka kubwa hivi Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaweza kuitisha, tunaweza tukaifungua hiyo hali, tukafungua kabisa na mambo yakafanyika. Mungu anamwangalia mtoto wake aliyekaa mahali ametulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekaa hapa, hapa kunaitwa Kitandu. Unaita sehemu gani? Kitandu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekaa hapa Kitandu, watu wako hapa wanasumbuka sumbuka, wanatesa tesa hapa, wanazuia zuia sijui nini nini. Tamka neno, tukifanya upya sawa sawa na aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambua mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yako. Tamka kitu, fanya kitu, omba Mungu kwa unyenyekevu. Pale ambapo utapewa maarifa, amesema pale, tukipewa nini? Maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hekima zote za kimungu na uwezo na ujuzi wote wa kimungu utaachiliwa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati kazi inaanza mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. Huku kote kulikuwa ni vita. Watu walikuwa hawataki kusikia mtu ambaye aliokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka tulipokuwa kule Kareo na kina Cosmas, kwa kuna vitu vinakuwa cell church. Bwana Yesu asifiwe. Hata pale kwa huyu tulianzisha hiyo cell church. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema kazi ni moja, kuhakikisha nuru inakuja huku huru. Haijalishi, maana vita ni vya nani, tutapigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Makanisani watu walikuwa wakienda kushuhudia kama hivi, wanamwagiliwa pombe. Tokeni, sisi tushaambiwa tunaangalia kama samaki wakavu, macho yametoka, wanamwaga pombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuacha. Hakuna kuacha, kwa sababu ndio kazi ambayo tumetumwa na huyu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kazi ambayo Mungu amekuita, wito mkubwa. Mungu Yesu alikufa ili watu wote hawa mjue Yesu hawa. Hiyo ndio wito. Baada ya kukuumba, wito mwingine ni kuhakikisha kwamba watu hawa wanamfahamu Yesu vizuri. Wanafanya kwa sababu hawamjui. Sio kwa sababu hawamjui. Lakini wewe Mungu anakutegemea wewe ambaye nimekwambia ni utukufu wa Mungu, upelekee hii nuru, upelekee huu mwanga, upelekee ile neno ili wabadilishe wawe kitu kipya. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ndio Mungu anataka kwetu sisi wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae tu. Amesema hivi, tumevikwa utu upya unaofanya upya katika maarifa sawasawa na yeye aliyetuumba. Sawasawa na Mungu aliyetuumba. Hayo maarifa ni sawasawa na Mungu aliyetuumba. Maarifa ya Mungu alionayo wewe unayo. Bwana Yesu ni kutaka tu. Yeye anataka tu mwambie. Nimekwambia amekuona wa thamani akakuumba wa pekee, nikwambia akaacha malaika. Bwana Yesu asifiwe. Akaacha na hao wanyama na nini na nini, akataka kukutumia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unataka kuniambia wakati Daudi akipigana na yule Mfilisti yule, angekuwa anaogopa katika hali yake hiyo, angeweza kufanya chochote? Lakini alitumia maarifa ambayo Mungu aliyaweka ndani yake, akamwambia hakika huyu nitamuua huyu. Na alikufa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndio Daudi wa leo baba, mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya upya, unapewa maarifa kila siku. Ukimtafuta Mungu anakupa maarifa kila siku jinsi ya kutembea naye, uweze kutenda mambo makubwa mpaka watu washangae, wanamshangaa huyo Mungu wako, wala sio wewe, wanamshangaa Mungu aliko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Waefeso 4, Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 24. Waefeso sura ya 4 Mstari wa 24, naomba nisomee hapo.
Waefeso 4:24, Biblia inasema mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa. Mkavae utu upya. Nchi yetu sasa hivi inapata shida kwa sababu haki haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki haipo. Yaani watu wanajitafutia kwa ajili yao wenyewe. Akipata nafasi kwa ajili yake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajijengea majumba mpaka na mpaka. Anajinunulia magari mpaka si anaitwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio hivyo. Lakini sisi tumeumbwa kwa ajili ya kutenda kweli na haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo utu upya tuliovikwa ndani ya Mungu ni wa kutenda haki na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukitenda haki na kweli, na watu kila wakikuangalia wanaona kwamba haki iko ndani yako, kweli iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekupa maarifa. Nchi itabadilika. Kijiji kitabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua hiki kijiji hapa kimebadilika. Naona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja hapa siku ile ya maadhimisho ya miaka 25 nimeona kijiji hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nishauri kile kitu kipya. Kila siku, kila siku mtu wa Mungu ambaye anafanya kazi mahali hapa na Mungu anampa maarifa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ya kuwaleta hawa watu. Mungu hataki hata mmoja apotee. Nimeshakwambia sio kosa lao, hawajui. Wamefungwa. Nguvu giza iko ndani yao imewateka, hawana ufahamu wa kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu amepewa. Bwana Yesu atakwambia leo twende tukaifunge hii nguvu ya giza. Ukiambia njoo kwenye maombi ya kufunga siku tatu, njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo kwenye mkesha, njoo. Huko tunapeana mambo mengi, kuna muda mrefu wa kuongea, wa kuambiana vitu, kupeana maarifa, kupeana akili hizo za kimungu zenye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana, zenye kweli ndani yake. Hakika haki na kweli inatuletea amani katika hii. Anasema amani na nini imekumbatiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haki imekumbatiana. Haki itakapotendeka mahali kokote kutakuwa na furaha tu. Haki itakapotendeka kanisani, furaha itakuwepo tu. Watu watajaa tele hapa mama mchungaji, kama ulivyotembea makanisa yamejaa huko, watu wamejaa kwa sababu wanaona Mungu anatembea na atatembea kukupitia wewe mwanadamu ambaye amekutengeneza kwa sura. Mungu hatakuja tena hivi aje aseme hey, hapa ngoja nikashuhudie pale. Mungu hatakujaga. Ni wewe. Amekuumba kwa sura na kwa mfano wake. Akili, maarifa, busara, hekima zote za kimungu unazo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kama hujapata, soma neno la Mungu. Kila siku Mungu anaongea. Nimekwambia kila siku Mungu anafanyaje? Anaongea. Atakwambia leo tunafanya hivi. Leo tuende namna hii. Kile kijiji tukiingilie kwa jinsi hii, na ndivyo ambavyo tutakavyoweza kufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Pointi ya 4, Mungu alituumba tena kwa sababu gani? Mungu alituumba tumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alituumba sisi tumwabudu. Yaani Mungu anapenda ibada jamani. Chakula cha Mungu ni ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema leo asubuhi nilipokuwa mahali hapa nikiangalia, Bwana Yesu asifiwe sana. Naangalia huko madhabahuni vijana wanavyoanguka chini, wamama wanavyoanguka huko chini. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ile hali ya uungu kuingia, haijalishi uko kwenye udongo, haijalishi kwenye matope, yani unafanya jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anasema Mungu mimi anataka hivi, anataka kumuona mtu anagaragara hapo chini. Utamwona tu mtu ameanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipotoka hapa juu ya pale kanisani kwetu kulikuwa na mkutano wa wachungaji na wake zao na waumini wa kanda ya kaskazini yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikafika ile wakati wa ibada. Bwana Yesu, ile haizuliki. Bwana Yesu, kuna wa kuinua mikono juu, utaona anainua tu. Kuna si wa kucheza vipi, utaona anacheza tu. Kuna wa kushika huu udongo anashughuli, anagonga hiyo kichwa, anagonga hivyo, anaamsha. Ni hivyo Mungu anataka ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ibada ameiweka ndani ya wale watu ambao wamewaweka hawa wanadamu hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa wale ambao wanamfahamu, waliomkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha. Mungu anataka ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka ibada, watu wamwabudu. Soma kitabu cha Yohana sura ya 4. Nataka nimalize maana muda wangu unakaribia kuishaisha hapo, nimeambiwa na mama pale. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na wa 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee hiyo hapo.
Yohana
23 na 24.
4:23-24, Biblia inasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, Ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Saa inakuja anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama haijakufikia inakuja. Lakini pia amesema na sasa ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tumeabudu asubuhi, tumeabudu mpaka nikasema yeye Mungu, kwa kweli nakuona baba yangu. Umeniambia niende nikaone, nimekuona ukifanya hivyo. Nimekuona watoto wakianguka huko chini. Nimekuona wengine wanaenda tu wanarukaruka, wengine wanainua mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo. Nimekuambia chakula cha Mungu ni ibada. Anataka kusema wewe ni Mungu. Unastahili heshima. Umenitoa hapa ni wewe. Pokea utukufu na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuambia ibada ni heshima kubwa ya kumtolea Mungu kuliko vitu vyote ambavyo umewahi kutolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unampa heshima. Kwa mimi nilikuwa nafanya kazi pale KCMC pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Akija, hii ni mifano miwili nakupatia. Akija askofu wa kanisa la KKKT, Bwana Yesu asifiwe sana, watatoka wachungaji kama zaidi ya 10 wanafuata msafara, wanamfuata askofu. Yuko wa kumpokea begi, sijui wa kufanyaje na nini na nini, wanampa heshima kwa sababu ni askofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba anayestahili heshima na afanyaje? Apewe heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo ni askofu tu. Akija rais mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe sana, kila kitu kitanyamazishwa. Si unajua maskari watajipanga kote huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko paredi za kutoa tu heshima hivyo kila saa. Akipita na yeye anapita tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ni wanadamu tu hao. Bwana apewe sifa. Mungu je? Huyu Mungu aliyetuumba sisi ni zaidi kabisa. Unataka umpe heshima ya juu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikwambia ukiona watu wanagaragara, inategemea umeguswa namna gani, umwabuduje huyo Mungu wako ndani wewe utajisikia tu sema hapa haiko kusimama tu haitoshi, lazima nikae chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hapa inabidi nilale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa inabidi nilie. Yaani Roho Mtakatifu atakwambia tu. Kwa hiyo utaona mambo ya ajabu yanafanyika fanyika. Mimi nimeona leo kwenye kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia kanisa lenu ni zuri, ni kanisa la ajabu, ni kanisa lililojaa neema tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ni wanaume, haijalishi, nimewaona tu wana. Nikasema, kile kitu changu mbona kiko hapa nakiona? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama wewe hakaja kuingia mpaka sasa hivi, tafuta kwa bidii. Biblia inasema kama tafuta kwa bidii. Umwabudu Mungu, mpe heshima zote anastahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia kule kuna wazee 24 wana kazi yao ni kusema hawachoki. Wanainama, wanainuka. Hawachoki kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe hutachoka kwa sababu hizo nguvu umewekewa na huyu Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutachoka hata kama uko mzee kama mimi utasema wamekuita kwenda, unasema nakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampa heshima Mungu wangu. Nampa heshima Bwana wangu. Yeye ndo ananipa kuishi na niko hapa kwa ajili ya kumrejeshea heshima na yeye afanye nini? Aniheshimishe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anataka aabudiwe. Amesema saa ipo na saa inakuja ambao waabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Nimeshakwambia sura ya Mungu ni ile roho iliyoko ndani yako ndio inamfanana Mungu kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Warumi 12 sura ya kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza. Naomba nisome hiyo hapo.
Warumi 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Toeni miili yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaonekana kwa nje kwa hii miili, lakini Yesu yuko ndani yetu. Utaonekana kama unaabudu kwa kutumia hii miili, utasema maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasema mambo makubwa ambayo Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wako utafanya kitu kuonesha ya kwamba unaabudu, unatoa heshima kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametuumba sisi wanadamu Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtolea Mungu heshima ya juu. Na heshima ya juu utamtolea mtu ambaye unafanyaje, unayempenda. Kama unampenda Mungu utamtolea, kama umpendi huwezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na asiyempenda Mungu ni shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Asiyempenda Mungu ni nani? Ni shetani. Asiyemtii Mungu pia ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ambaye umemkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wewe utakayemkubali, na wanadamu wengine ambao nimekwambia Mungu amekuumba kwa ajili gani, wewe mwanadamu kama uko hapa hujajua, umeshajua leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kumtafuta Mungu, ufanyie haya mambo yote hayo, maana leo nimekujulisha kwa nini Mungu amekuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Naona muda wangu umeisha, nimeambiwa ikifika pale muda ule pale niweze kuondoka katika madhabahu hii, mambo mengine yaendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inawezekana hili neno limekugusa kwa namna moja au nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unahitaji Mungu akufanyie chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubadilishe. Yaani kuanzia kule zile hatua nne ambazo nimekuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko hapa mchana wa leo na anataka kufanya kitu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambao umepungukiwa na utukufu wa Mungu ambao nimesema pale, unataka Mungu akufunike na kupake mafuta zaidi, uje huku mbele tukuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambao unaona kwamba hujapata ushirika mzuri, Bwana Yesu asifiwe sana. Hujapata ushirika mzuri na unataka ule ukaribu na Mungu uendelee kuwa zaidi, karibu huku mbele tukuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambao unajua kwamba mpaka sasa hivi hujaweza kufanya ibada, hujaweza kumpa Mungu heshima ya juu, unataka Mungu akuyafanyie haya mambo, ni nafasi yako kuja huku mbele wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nawakaribisha wanatuimbia kidogo wakati tunangoja. Najua wako watu ambao Mungu ameongea nao mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wakati wako sasa hivi kuja, Mungu akuguse sasa kwa mkono wake, kwa kutumia vyombo vyake ambavyo ameviweka mahali hapa. Unakaribishwa huku, wana praise karibu. And then nafasi yako ya kuja sasa hivi kwa ajili ya maombezi. Wewe unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji mkono wa Mungu. Kutokana na haya yote nimeongea, unakaribishwa huko mbele. Karibu mama.
Nataka kufanana nawe Yesu, moyo
Nafasi yako. Mungu amekupa heshima hii, anataka kukutana na wewe wakati huu.
wangu nataka kufanana nawe,
Karibu, karibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
Mungu anataka kukuhudumia. Mungu anataka kukubadilisha. Angu
Nataka kufanana nawe Yesu, maisha yangu.
moyo nataka kufanana na Yesu.
Moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu. Oh, maisha yangu.
Mungu anakungoja. Sauti ya Bwana inakuita.
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika
Kana wewe
ewe
Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unajua Bwana Yesu, hata wewe uliobaki kule nyuma, bado Roho wa Mungu yuko mahali hapa. Anataka kukuimarisha, anataka kukufanya upya katika haya mambo ambayo nimekuachia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kutembea sawasawa na yeye, pate utukufu wa Bwana, yeye ajipatie utukufu, aujenge ushirika na wewe, na pia uweze kuabudu halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bado nafasi iko inakungoja. Karibu tuweze kukuombea. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka kushughulika, anataka kutembea na wewe uhalisia. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wewe ambao umekuja mahali hapa. Hivyo sasa Mungu mwenyewe anaenda kukuhudumia. Anaenda kuachilia nguvu zake na uweza wake kwako ili uweze kutembea katika haya yote ambayo nimezungumzia siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Nianza kuombea, utafanya na wewe. Niwaombea, utafanya na wewe. Amen. Amen. Basi naombea. Hebu nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazee wa kanisa na mashemasi, simameni nyuma yao, washikeni wao washirika mkono wako na pia mimi nawaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye shemasi, aliye kiongozi wa kanisa, simama mshike mtu, endelea kumwombea. Tuombe.
Unijaribu, ujue mawazo yangu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, iko picha imeletwa mbele za uso wako mchana wa leo. Baba, ninakusihi kwa uweza na nguvu ambazo ziko ndani yako. Wewe umesema mfalme wa mbinguni unataka kutufanya upya na kutuongezea maarifa katika jina la Yesu Kristo. Mama huyu wewe unamjua vyema, unamuona pale aliko katika jina la Yesu. Achilia neema kule kwako, achilia neema. Umetuumba kwa mfano na kwa sura yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni na baba yetu, kutana na huyu mama pale saa hii, sasa hivi tunavyoomba, pale aliko. Baba, achilia wema wako, achilia nguvu zako, achilia ushindi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakubariki. Baba, wewe ni mwema. Umesema njooni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Namkabidhi mikononi mwako sasa, namkabidhi mikononi mwako sasa. Kutana na shida yake, kutana na haja yake, nguvu zako zikamuonekanie na akapata kushuhudia, na akapata kushuhudia. Achilia uweza wako Jehova Mungu mponyaji, kutana naye, kutana na roho wako, kutana na maisha yake, kutana na mali yake, kutana na maisha yake kwa ujumla. Na mkabidhi mikononi mwako, nikiamini kwamba Bwana umefanya. Ninakushukuru Bwana, ninasema ni asante kwa sababu wewe unatenda, asante kwa sababu unafanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Lihimidiwe na libarikiwe jina lako Baba. Pokea utukufu, mfunike kwa utukufu.
Unichunguze, ujue moyo wangu, e Mungu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, Nifundishe Mungu wangu, nifundishe kuzihesabu siku zangu, nisije kajisahau Mungu wangu. Nifundishe kuzihesabu siku zangu, nisije nikajisahau Mungu wangu. Nifundishe kuzihesabu siku zangu, ninaomba Baba, nisije nikajisahau Mungu wangu. Bwana nifundishe, nifundishe kuzihesabu siku zangu, nisije nikajisahau Mungu wangu. Nifundishe kuzihesabu siku zangu, nisije nikajisahau Mungu wangu. Saidie Mungu, nisaidie Mungu, nisaidie.
Amen. Amen. Amina. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Asante sana. Asante sana. Mungu abariki mno. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Amina. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Mengi sana. Amen, amen. Asante sana.